Jijini Mbeya, lakini sasa hivi wanaishi Songea kule mkoani Ruvuma. Tunakwenda moja kwa moja kuzungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu hizi mbili kuhusu maandalizi yao kuelekea mchezo huo. Na moja kwa moja hapa mbele yenu ni kocha msaidizi Ahmed Ali akiwa ameongozana na nyota wa timu hiyo Emmanuel Mvuyekure, ambao kila mmoja atakwenda kuzungumza kwa upande wake. Kocha Ahmad atazungumzia masuala ya kiufundi kwa ujumla, lakini Emmanuel atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu coach, zungumza na wanahabari.
Okay. Assalamu alaikum. Tunashukuru Mungu tumekuwa salama baada ya mchezo wa juzi. Mpaka sasa hatuna mchezaji ambaye atakuwa yupo kwenye shida kidogo. Wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri na yule ambaye alikuwa hajatumika kwenye mechi ile, Chazi Lamfia, nafikiri naye atakuwa amerejea sasa. So tunakwenda kucheza mechi ngumu sana. Mechi ngumu sana. Tukijaribu kuangalia tumetoka kupoteza na wenzetu wametoka kupoteza. Timu ya Mbeya Kwanza na sisi hakuna mtu ambaye yuko salama mpaka sasa, kujaribu kuangalia kwenye position zetu. Kwa hiyo tuna respect mechi ngumu, tunaheshimu Mbeya Kwanza ina wachezaji wazuri na staff nzuri, na tunajua kabisa utakuwa ni mchezo mmoja mgumu sana kati ya michezo ambazo tutakuwa tumecheza hivi karibuni. So tumekuwa na siku moja kwa maana ya jana na leo siku ya mwisho kwa maana ya kujiandaa kutoka mchezo wa Simba. Kwa sasa naamini tuli lose kwa maana tulikosea sehemu nyingi, tumejaribu kurekebisha ndani ya hiyo siku moja ili tuweze kwenda kutumika vizuri by tomorrow. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze ili tuweze kufika salama hiyo siku ya kesho na tuweze kupambana kuweza kupata point, lakini it's not easy kupata point. Kujaribu kuangalia timu kama Mbeya Kwanza imekuwa na improvement kubwa sana, japo na wao walitoka kupoteza mchezo, lakini jaribu kuangalia kwa sasa wanacheza as a solid team ambayo inakuwa ina speed mwanzo mpaka mwisho wa mechi. Kwa hiyo ni mechi moja ngumu sana kila upande, kwa maana ya kwetu sisi KMC na kwao pia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama hiyo siku ya kesho ili tuweze kwenda kupambana katika mechi yetu hiyo ya 28. Momentum nzuri, ila tulivyomaliza mechi na Mbeya City kama sijakosea, baada hapo ligi ilisimama, tulikuwa tupo kwenye mwendelezo mzuri, lakini baada ya hapo tumekuwa na resting toka baada hapo tena tumekuja kuanza mechi na Prison. Kweli kabisa hatukufanya vizuri, ni mechi ambayo tulitakiwa tufanye vizuri, lakini haikuwa hivyo ambavyo ilipaswa kuwa, na malengo yetu yalikuwa ni kupata point. Then juzi pia tumepoteza mchezo, kweli kabisa hatukuwa vizuri, tulianza vizuri sana mechi, lakini second half jaribu kuangalia tuliweza tena kupoteza ile mechi kwa maana ya kulack concentration. Tumeangalia vitu vingi kwa mchezo huu wa kesho. Yale makosa basi yaondoke kabisa, kwa sababu ukiangalia saa hizi ni tunatakiwa kwenda kumalizia marathon. Kwa hiyo lazima tumalizie vizuri ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri.
Zungumza nao.
Ya, kwanza tuwatake radhi kwa maana hatukufanya vizuri mchezo ambao ulikwisha, haikuwa malengo na kama jinsi ambavyo tuliahidi kwamba tunaweza tukapambana, kama tutakosa pointi 3 basi tupate pointi 1. Kwa hiyo tuwatake radhi kwa hilo, lakini tunatakiwa tuhandle vipindi vyote kwa maana kwamba hatupo kwenye kipindi kizuri basi tuwe wote pamoja, na tukiwa kwenye kile kipindi ambacho wao wanafurahi basi tufurahi wote kwa pamoja. Tunashukuru kwa support yao na tunawaomba waendelee kutusapoti sana. Tumebakiza mechi 3, ni mechi muhimu sana kwetu na kwao ambao tunakutana nao. Kwa hiyo kama tutapata support jinsi ambavyo wanatusapoti siku zote na kutuombea, basi naamini kabisa tutaweza kuwafurahisha. Kitu ambacho mashabiki wanahitaji ni kuweza kushinda na hakuna kitu kingine. Ndio maana nimeanza kwa kusema kwamba watake radhi kwa maana hatukufanya vizuri michezo miwili iliyopita.
Sawa,